Ndugu zangu katika imani, leo mimi nimekuja na ujumbe maalum muda huu. Naombeni kila mmoja afungue masikio yake ya ndani anisikilize haya nitakayoyasema, na anisikilize vizuri, inshallah khairi zitaenda kupatikana. Ujumbe ambao niliokuja nao ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanasema falyanzur al-insanu ila ta'ami. Allah anasema, anawaambia wanadamu, emu mwanadamu akitazame chakula chake. Sio kana kwamba Allah ajui sisi nini tunakula, lakini Allah anauliza na anatuambia lengo tuweze kupata somo. Allah anatuuliza falyanzur al-insanu ila ta'ami, kila mmoja atazame juu ya chakula chake anachokula. Ndugu zangu, kwa nini Allah anasema hivi? Kila mmoja tutazame chakula tunachokula. Lengo na makusudio, kwanza wewe mwanadamu unatakiwa ujue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Chakula chako wapi kinatoka mpaka kinafikia unakiingiza mdomoni. Mwangalie mkulima anavyoliandaa shamba lake mpaka anapanda, nani anafanya mbegu zinaota, nani anafanya mpaka inafikia hatua mvua zinanyesha, mmea unanawili, mahindi yanatoka, unga unasagwa mpaka wewe unakula. Nani anafanya hivyo? Allah. Kwanza anataka kujua, kuona, kuwaonyesha kwamba Allah yeye ni mkubwa. Ndio maana Allah akasema falyanzur al-insanu ila ta'ami, mwanadamu atazame juu ya chakula anachokula. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, anatupa somo sisi walaji kwamba chakula tunachokula sisi wanadamu 100% ni chenye kufa. Mwanadamu chakula anachokula 100% ni chakula ambacho chenye kufa. Huwezi ukamchukua ng'ombe ukaenda ukamweka kwenye sufuria hivyo hivyo. Lazima kwanza achinjwe, lazima kwanza atolewe roho, alafu wewe ndiye uweze kula. Na kuku hivyo hivyo, hauwezi ukamtia hivyo hivyo katika sufuria. Lazima kwanza kuku yule umchinje, umtoe roho, awe maiti, ndiyo wewe uweze kula. Lakini hata dagaa ambao unaokula, hata dagaa ambao unaoenda kununua katika genge lako, lazima kwanza wawe wamekufa. Na mara nyingine mtu analalamika, mbona maiti wa leo wamekuwa wadogo, kakupunja. Allah subhanahu wa ta'ala anayafanya hayo lengo na makusudio ajue, ujue wewe mwanadamu kama unakula chakula chenye kufa, tambua na wewe iko siku moja, yauman, iko siku moja na wewe utakuwa ni mwenye kufa. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, mwanadamu atazame juu ya chakula anachokula. Kama mwanadamu chakula anachokula asili yake ni maiti, basi tambua na wewe mwanadamu unayenisikiliza muda huu, tambua na wewe muda wowote utakufa. Ndugu zangu, kuna jambo adhimu leo nataka niwakumbushe sambamba na kuikumbusha nafsi yangu, ambalo jambo hilo watu wengi tumejisahau sana. Na kwa nini nafikia pahala leo niwaletee maneno haya? Leo tuna siku kama ya nne katika mkutano wetu hapa. Tunasaidiana madua mbalimbali, lakini tunapeana dawa mbalimbali, lakini pia siku ya Ijumaa tumezamilia biidhnillah tuende kuyatoa yale mafuta mekundu ya ajabu kwenu nyie muweze kuyatumia katika matumizi aina mbalimbali, wenye maradhi mbalimbali, wenye kazi, biashara, wenye changamoto za watoto, kila mmoja aende kupona kupitia mafuta hayo. Tambueni ndugu zangu, kuna vifungo vya aina mbili. Kifungo cha kwanza ni cha mashaitani na washirikina. Hiki kinatoka kwa madua pamoja sambamba na madawa. Lakini kipo kifungo ambacho hicho hakitoki kifungo hicho hata kwa dua, wala kifungo hicho hakiwezi kutoka na mafuta, wala kifungo hicho hakiwezi kutoka kwa dawa ya namna yoyote, kwa sababu kifungo hicho anayefunga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kifungo gani hicho? Allah subhanahu wa ta'ala, kuna jambo ambalo sisi ametuagiza na sisi tumejisahau sana jambo hilo. Ni jambo gani? Allah anasema falyanzur insanu ila ta'ami, mwanadamu angalia juu ya chakula chake. Lengo na makusudio kutukumbusha hilo jambo. Ndugu zangu, katika ulimwengu ambao tunaoishi sisi tumejisahau na tumejisahau sana kuwatendea wema watoto mayatima. Ndugu zangu, watoto mayatima hufikia pahala Wanahangaika. Watoto mayatima hufikia pahala wanaadhibiwa muda mwingine katika vituo vya madaradara, wanatafuta sehemu ya kulala. Hii yote kwa sababu ya mimi na wewe tumewasahau watoto mayatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yatima ni wa kwangu mie, yoyote mwenye kumkirimu yatima huyu atakuwa amenikirimu mimi, na yoyote mwenye kunikirimu mimi nitaenda kukaa naye peponi ana kwa ana, bega kwa bega. Alionyesha vidole viwili kama huu karibu wa vidole vilivyokuwa karibu, na yoyote atakayemjali yatima nitaenda kukaa naye peponi sambamba kama vile vidole viwili vilivyokaa pamoja. Tujiulize mimi na wewe, ni mara ngapi ulishawahi kutoa pesa yako kwa ajili ya mtoto yatima? Ni mara ngapi ulishatoa sabuni kwa ajili ya mtoto yatima? Ni mara ngapi wewe ulishamnunulia andazi mtoto yatima? Falyanzur al-insanu ila ta'ami, mwanadamu watazame juu ya chakula chake, lengo na makusudio ajikumbushe, aone kwamba iko siku moja tu utakufa. Ndugu yangu, kama wewe leo hauko tayari kumtendea wema mtoto yatima, tambua na wewe siku moja utaondoka katika hii dunia na utamuacha mtoto wako ni yatima, na yeye atapitia mateso, atapitia nakama, atapitia hali ngumu, na watu watamwangalia tu kama vile wewe sasa hivi hauko tayari kumwangalia mtoto aliyefiliwa na wazazi wake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi unamtambua yule ambaye anayekadhibisha dini? Unamjua yule mtu ambaye aamini siku ya Kiyama? Allah anawauliza watu katika Qur'ani, akajijibu mwenyewe Allah akasema, fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyu ni yule ambaye hana time kabisa, huyu ni yule ambaye mwenye kumnyanyasa yatima. Ndugu zangu, wako watoto ndugu zangu wanahangaika, wako watoto wanasumbuka, wako watoto wanapata tabu katika maisha haya kwa sababu tu wazazi wao wameondoka katika hii dunia. Lakini mimi na wewe tunawaangalia, mimi na wewe hatuna habari kabisa ya kuwasaidia. Ndugu zangu, yauman, iko siku moja tu na wewe utaondoka katika shimo la kaburi, utaingia katika shimo la kaburi, utamuacha mtoto wako ni yatima, na yeye atahangaika na watu watamwangalia na wala watu hawatomjali. Kama wewe leo haujafikia pahala kutoa hata 10,000 yako, ushamaliza mwaka, hakuna hata siku moja uliyetoa 10,000 yako kwenda kwa mtoto yatima ukamnunulia hata soda, basi tambua mtoto wako na yeye siku moja yauman atakuwa yatima mtoto huyo, naye atahangaika, naye atapata tabu. Ndugu zangu katika imani, watoto mayatima wanapata shida sana. Sheria haijataka watoto mayatima watengenezewe mabanda maalumu wakawekwe huko. Hapana. Mtoto yatima tumeambiwa sisi tukae nao katika majumba yetu, lengo na makusudio wafikie pahala wasahau kwamba wao walifiwa na wazazi wao, wafikie pahala na wao ni wana wazazi. Je, leo mtoto unavyomchukua ukampeleka katika kituo cha watoto yatima, hivi huyu kweli umemsaulisha au huyu ndio unamwongeza mawazo kila siku? Wanaulizana kule, wewe umekuja huku kisa nini? Wewe nani? Jina lako nani? Mbona umekuja huku? Anasema mimi baba yangu amekufa, nilikuwa naishi na wazazi wangu, nilikuwa naishi na mama yangu, lakini baada ya mama yangu kuondoka katika shimo la kaburi, nikaanza kupata tabu, nikaanza kulala katika vituo vya daladala, nikaanza kukimbizwa, sina sehemu ya kula, hatima yake nikaamua bora nije huku. Watoto mayatima. Hiki ni kifungo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anatufunga sisi mambo yetu yasiwe sawa. Leo Allah anatufunga sisi msiweze kuolewa. Leo Allah anakufungeni nyinyi kwa sababu amuwajali watoto mayatima. Hiki kifungo ndugu zangu, naombea na kuambieni ukweli, kifungo hichi hakiwezi kutoka kwa mafuta mekundu, wala hakiwezi kifungo hichi kutoka kwa dua ya namna yote, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala umridhishe. Kalla bal la tukrimuna al-yatima. Allah anasema nyie mnalalamika sana, hali zimekuwa ngumu. Kalla bal la tukrimuna al-yatima, sivyo hivyo, kwa sababu nyinyi hamuwajali watoto mayatima. Leo ndugu zangu katika imani, tunakula vyakula vizuri katika majumba yetu. Unakula dagaa lililoungwa, unakula nyama mara nyingine, hata kama ni maharage lakini yanakuwa yameungwa na vitunguu. Tembeleeni vituo vya watoto mayatima, tuangalie vyakula wanavyokula watoto mayatima. Wallahi sio vyakula kama vile chakula anachokula mbwa, ndivyo mtoto yatima anakula katika mdomo wake.
Watu leo wanaenda Magala pale, maharage yaliyooza, maharage yaliyotoboka, ndiyo wanayakusanya maharage yale kuwapelekea watoto mayatima katika vituo vyao. Maharage yanatoka wadudu, madagaa yaliyooza, madagaa yanayonuka hayana ndimu, madagaa ambayo hayaungwi, ndiyo watoto mayatima wanakula. Mimi na wewe leo tumekaa huku, huenda uwezo unao wa kumsaidia yatima, lakini hauna haja, hauna time ya kumsaidia yatima. Yauman, tambua ndugu yangu, wema hauozi na ubaya hausahauliki. Vile ambavyo wewe leo unaona mtoto wa yatima huwezi kumsaidia, yauman, tambua siku moja tu na wewe mtoto wako atakuwa yatima. Yale ambayo wanayopitia watoto wa zama hizi ndivyo ambavyo mtoto wako atakuja kupitia katika ulimwengu huu. Ndugu yangu, haujui lini unaondoka katika dunia hii. Ndugu yangu, haujui lini wewe unaondoka, utamwacha mwanao katika hali gani? Wanasema wema hauozi kama utakuwa tayari kumsaidia yatima, na mtoto wako siku ukiondoka atasaidiwa, watamthamini, watamjali mtoto wako, kwa sababu wewe ulikuwa unawathamini watoto mayatima. Ndugu zangu, hiki ni kifungo kikubwa ambacho Allah anatufunga sisi riziki, Allah anatufunga sisi mara nyingine mambo yetu, kwa sababu anaona mkipata pesa mnatumia wenyewe, mkipata mali hamuna haja ya kuwavalisha hata nguo mzuri watoto mayatima. Nani aliwaambia watoto mayatima wakakae katika mabanda? Watoto mayatima tunatakiwa tukae nao katika majumba yetu, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, mimi leo pasi na kuchelewesha muda, sitaki kuongea sana. Nataka tufanye jambo ambalo la kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atufungulie mambo yetu kabla hatujayapata mafuta mekundu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aanze kutufungua kwanza, tuanze kumridhisha kwa kufanya jambo kwa ajili ya watoto mayatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na sahaba mmoja kumlalamikia hali ngumu, akamwambia ya Rasulullah, hali zangu zimekuwa ngumu, ya Allah, ya Rasulullah, na kuomba kama kuna dua yoyote niombee, mambo yangu yaende kuwa mepesi. Mtume akamwambia, mtafute mtoto yatima, nenda kamtafute mtoto yatima, angalau nenda kamfute vumbi katika kichwa chake, mambo yako yatakuwa mazuri. Wewe ni mara ngapi ulisha mtoto yatima ukamnunulia hata soda, ukamfuta hata vumbi, ukamnunulia hata kiguo cha mtumba cha 2000 pale Magala? Ni mara ngapi? Hivi humu mnavokaa hakuna wajane ambao waliachwa na waume zao? Hivi humu mnavokaa hakuna watoto mayatima? Hapana, wapo, lakini wewe unawadharau, unawadharau na uoni umuhimu. Tambua yauman, iko siku moja mama yangu mtoto wako naye atakuwa yatima, watu watamdharau, watu watambeza, watahangaika, atanyanyasika. Kama vile wewe leo uoni umuhimu wa kuwatendea wema, wa kuwafariji watoto mayatima. Ndugu zangu, mimi ninayeongea hapa, Kisemvule pale, ukifika Kisemvule ulizia sehemu moja inaitwa Utunge. Ile sehemu ukiulizia kituo cha watoto mayatima ambacho kinachoongozwa nami Sheikh Mselem Makarama, utafika. Mimi nimeamua binafsi kuwachukua watoto ambao waliofiliwa na wazazi wao takriban 21 sasa hivi ninao, na wahudumia, wanasoma, wanakula, lakini sina uwezo wowote na wala sio tajiri. Ufikia pahala nikikutana na watu kama nyinyi huwa nawaambia, mara nyingine huruma zinaonekana, ndio maana mambo yanaenda na unaruhusiwa sio leo tu, hata siku kunipigia simu, shekhe, naomba nifikishe katika kituo cha watoto mayatima, nataka nikapige nao picha, nataka nikale nao soda, nataka nikafanya hivi. Allah atakufungulia. Ndugu zangu katika imani, mimi leo nataka niongee na watu ambao kipindi mimi naongea mioyo yao ilikuwa inaenda mbio. Mimi leo nataka niongee na wale ambao walionisikia na wakanielewa kwa sababu ya Allah. Mimi leo nataka niongee na wale ambao maneno haya yamewachoma na yanawauma, maneno ambayo yanawatingisha mpaka utumbo. Mimi leo nawataka watu maalum nitoe zawadi kwa watu hao kwa kuchangia watoto mayatima.